Of course hii ni Insta Average ya Kaskazini Mix. Basi hapa unapata fursa ya kuja kujua yale yote mazuri ambayo yametokea katika kiwanda cha burudani, sijui huyu kafanya vile, sijui huyu kaletwa hivi na vitu vingine vizuri kama hivyo. Na hii yote basi inakupatia wewe ujuzi mwingi na kufahamu kila kitu ambacho kina happen ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa ni kwamba kitu kimoja tu, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter @Kaskazinimix. Basi nahodha ni mimi Tory Nnko, TORYNNKO. Assalamu alaikum Tanzania, ladies and gentlemen. Huu ni ule wasaa wa wewe kuja kujua yale yote ambayo ulikuwa hauyajui, na pia nikapate kukuhabarisha, nikakuelimishe, alafu mwisho wa siku nikazidi kukuinua, kwa sababu na wewe utazidi kufahamu mengi kupitia Kaskazini Mix. Yote ya yote kupitia 255 wa kwanza ambaye anafungua naye jalada, huyu si mwingine ni Mpishi aka Shilole Shishi Baby. Yeah, of course amekaa poa sana pale Instagram. Ameweza kutushushia ujumbe mmoko ambao unasomeka kama ifuatavyo: mafanikio yetu yapimweje? Akaweka alama ya ulizo mwanadada, akaendelea kutiririka. Mimi natamani yapimwe kwa kuangalia tunawekaje tabasamu kwenye nyuso za wengine, hususani wale wenye shida. Mwanadada hakuishia hapo, akaendelea kumwagika kama ifuatavyo: kwenye tabasamu kuna nguvu mpya na faraja pia. Yote ya yote, Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutuandikia ujumbe ambao unasomeka kama hivyo, na sikuelewa kwa nini mwanadada ameamua kuweka hivi. Je, ni kwa ajili ya kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani, ama ni labda biashara zake mambo hayajaenda poa, pengine watu wamemzingua na vitu vingine kama hivyo, hatujaelewa. Lakini kiukweli ni ujumbe mmoja ambao Shilole ameweza kushusha leo, na mwisho siku ukazidi kumfanya yeye azidi kuwa katika ile platform. Tunajua wote ya kwamba Shishi ni mmoja kati ya mfanyabiashara, achilia mbali mfanyabiashara, pia ni mwanamuziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava. Anazidi kutuwakilisha kimataifa, and of course pia anazidi kutufanya sisi tuzidi kuwa juu tena juu sana. Na pia Shishi ni mmoja kati ya watu ambao ni wacheshi, alafu ni wapambanaji, and of course pia ni mmoja kati ya mtu ambaye huaga na msimamo wake, akiamua kusimamia jambo hata siku moja hajawahi kulipindisha, hajawahi kulifelisha, wala hajawahi kupaniki, na vitu vingine vingi kama hivyo. Lakini yote ya yote, mwanadada Shishi basi huu ni mmoja kati ya ujumbe ambao ameamua kutuwekea kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani pale IG. Kama kudondosha dude kama hilo ama ufunuo wake umeeleweka kama hivyo. Na yote ya yote, mimi na wewe basi hebu tutafakari, alafu tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukauchukulia positive, alafu tukaishi nao kinyamwezi mtaani, au sio bwana? Mie nikiagana Shishi, wacha nimcheki mtoto mmoja kutokea pale maeneo ya Mtwara, anajulikana kama Ibraah, ndani ya record label ya Konde Music. Meneja yake akiwa ni Harmonize bwana. Huyo ndio babake kwenye game la muziki. Siwe kesi bwana. Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti video ya nyimbo yake mpya, ambayo kwenye hiyo video pia tunamuona Harmonize design kama vile mshikaji kachafukwa sana. Alafu pia mshikaji kama vile yupo maisha moja duni, ananyenyekea, anaenda sehemu hivi kugongea harakati, washikaji wanakuwa wanamzingua na vitu vingine vingi kama hivyo. Lakini yote ya yote, Ibraah kwenye hiyo video chini akaisindikiza na maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: tuendelee kutazama na kujifunza pia. Haya ndiyo maisha yetu halisi ya kila siku mtaani. Kikubwa ni kuwa na subira na kuamini uwepo wa Mungu na kumwomba atufanyie wepesi, mambo yetu yaende bie, yaende mukida kabisa. Akakuomba mshikaji ya kwamba usisahau kupita kwenye zile video zake, pia ukaguse kitufe pale ili maisha yazidi kuendelea, au sio bwana? Hayo ni maneno ambayo Ibraah TZ ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa IG, yani pale Instagram. Mshikaji mmoja mpole sana. Mshikaji mmoja ambaye amekuja juzi kwenye game, lakini kwa sasa hivi ana jina kubwa sana kibongo bongo, alafu pia ni mshikaji mmoja ambaye anazidi kuwakilisha wa Makonde, na mwisho wa siku naamini kabisa ya kwamba kwa kipaji chake atafika mbali, na pia atakuwa ni mmoja kati ya mastaa ambao watakuja kuwa mfano wa kuigwa sana hapa Bongo, kwa sababu umri ni mdogo. Mshikaji amuombe Mungu tu, Mungu aweze kumlinda katika harakati zake, na mwisho wa siku mbona maisha yapo tukupitia game. Tumemwona Harmonize akiwa chini ya record label ya WCB ndani ya Mnyamwezi Simba.
Diamond Platnumz. Mshikaji alifanya poa sana mpaka aweza kuja kusimama mwenyewe. Kwa hiyo si ajabu na Ibraah pia na yeye akikaa fresh akikomaa, ipo day na yeye ataonekana kwenye kioo akiwa amesimama yeye kama yeye. Yote ya yote basi mie nikiagana na Ibraah TZ, wacha nimcheki mwanangu wa faida sana, anajulikana kama vile Barnaba Boy, mzee wa classic, mtu mmoja hivi ambaye nyimbo zake waga ni konki sana, alafu pia ni mshikaji mmoja ambaye anapenda kuimba kile kitu ambacho kina uhalisia katika jamii. Mimi sijawahi kumuona Barnaba amefeli katika kuimba bwana, sijawahi, hakika sijawahi. Na Barnaba nyimbo yake aina yoyote ile huwaga ikitoka, kila mtu lazima aikubali, I appreciate. Alafu ending of the day unakuta kwenye ringtone mshikaji kaiweka bwana. Hususan ndugu zangu ambao watakuwa kwenye upande wa mapenzi wametiwa mingumi na vitu vingine kama hivyo, hawa washikaji ndo kabisa nyimbo za Barnaba kila saa unakuta wanasikiliza. Mshikaji ni mmoja kati ya watu ambao washafanya hustling sana za music, yeah? Yeah, of course. Na pia ni mmoja kati ya watu ambao wako fresh kwenye platform sasa hivi mara baada ya kuchomia juani, sasa hivi mshikaji huaga analia kivulini. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baria aliweza kutambulisha video yake mpya, no, audio yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Uongo. Na katika ile nyimbo bwana, ni nyimbo yake moja ambayo iko fresh sana. Alafu ni nyimbo ambayo iko juu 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 sana, kwa sababu hii ni kama siku ya tatu, lakini ukicheki jinsi ilivyozingatiwa na watu huwezi ukaamini kabisa. Mshikaji kapita kama sio yeye, mshikaji katisha kinyamwezi mwingi, yani noma sana. Aliandikia maneno ambayo yanasomeka hivi: huu ni wimbo wangu mpya, nina furaha sana kufungua kurasa mpya kabisa, weka tuweke katika kuwapa kile nilichofanya muda mrefu, hakika ni baraka. Sina kingine cha kuwapa zaidi ya good sound or good music muda wote, lakini kwa pamoja tuweze kuvuka level hizi na tuvuke pamoja, inawezekana. Mabibi na mabwana, nawakaribisha sana kusikiliza dodi langu jipya kabisa. Hiyo ni caption ambayo mshikaji aliweza kuishusha mara baada ya kuposti audio ile nyimbo katika IG yake, na mwisho siku mshikaji akaona isiwe tabu aweze kutuletea kitu kama hicho, na mimi na wewe tumeweza kukiona, na ninachoamini ni kwamba tukisimamia katika yale ambayo Barnaba ameyaweka katika mashairi haya, mapenzi hayawezi kukutesa kabisa. Utaona kumbe mapenzi ushamba tu, alafu maisha yanakwenda, sie tunasonga, kila kitu kinakuwa ni mukide kabisa. Sasa bonus kupitia 255 na kuwekea huyu hapa, anajulikana kama waziri wa maliasili. Huyu si mwingine ni Hamisi Kigwangalla. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mheshimiwa ameweza kuandika maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo: ugonjwa wa COVID-19 tunao na ushasambaa nchini kote. Ndugu zetu wenye umri mkubwa ama wenye magonjwa mengine wanaathirika zaidi ama wanapoteza maisha kabisa. Hatuna chanjo wala tiba, we are helps kama binadamu. Kipindi hiki ni kigumu sana kwa walimwengu na ulimwengu kwa ujumla. Maisha yetu yamebadilika sana na kamwe hayatokuwa sawa tena baada ya janga hili. Life has changed and shall remain changed for good. Pengine mpaka pale tutakapopata chanjo ama dawa ya kutibu COVID-19. Kwa sasa tunahitaji utafiti wa namna ya kurudi kwenye maisha yetu taratibu. Utafiti utuambie ni lini tuwe tayari kurudi kawaida, na sio mbali sana, maana tumechoka kuishi kwa mashaka. Pengine tujue kama haya ndiyo yameshakuwa maisha yetu, all new normal. Umeona aka normal, si ndio? Utafiti utueleze new normal itakuwaje. Wananchi wasisitizwe kuishi kwa kuendelea kuchukua hatua za kujikinga dhidi ya COVID-19, wajue namna ya kuzika sasa inakuwaje. Serikali isaidie kushiriki mazishi ya watu wetu watakapopata bahati mbaya ya kifo dhidi ya ugonjwa huu, wawazike kwa mila na desturi za dini zao kwa kuzingatia misingi yote ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Hoteli zifunguliwe, watu tuanze kutembea kwa amani. Hakuna haja ya karantini tena, hakuna haja ya social isolation tena. Kuvaa barakoa ndiyo our new normal. Tuanze shona za kifashion fashion hivi, tuzoee kunawa mikono kila Kati nayo ndio ishakuwa another new. Tuzoee pia kukaa mbali, kutoshare hands ndio ishakuwa new normal pia. Tuzoee tu. Bajeti yetu tuielekeze kwenye tiba na kuwalinda askari wetu wa mstari wa mbele. Tuwekeze kwenye kuiboresha mifumo yetu ya kuwatibu wale asilimia chini ya 5 watakaopata ugonjwa serious zaidi. Utafiti utakaoambatana na kupima utusaidie kujua ni watu wangapi wanaoweza kuwa wameambukizwa na wakapona na kiwango cha maambukizi kikoje, kiasi tujue kama tunaweza kupata kinga ya jamii yote baada ya muda gani hadi immunity. Jamani, ieleweshwe kuwatenga na kuwalinda wazee na wenye magonjwa mengine. Tunahitaji utafiti haraka, turudi makazini kama mwanzoni, tuishi na adui bila hofu ila kwa tahadhari, kama dance ya simba na swala. Hatuwezi kuendelea kwenda mbele eti kisa tunaiogopa COVID-19. Hiyo ni katika bonus bwana, nikaona nikuwekee ya Hamisi Kigwangalla kwenye 255, waziri wa maliasili. Sasa yote ya yote kupitia hapo mie ninaaga kwenye 255, alafu navuka boda naingia mpaka kwa ndugu zangu hapo nchini Kenya. Kuna kipi ambacho kimejiri hapo Kenya? Bwana Akothee ni mmoja kati ya mwanamke mmoja hivi ambaye ni shupavu. Of course pia anajiamini sana. Alafu ni mmoja kati ya mtu ambaye hanaaminigi kile ambacho anakifanya, kwa sababu yeye hajawahi kuogopa. Yeye ni mmoja kati ya mpambanaji na pia yeye ni mmoja kati ya mwanaharakati ambaye huwaga anapenda kuitetea jamii sana. Sasa Akothee kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video fulani hivi ambayo inamuonyesha ameghadhibika mara baada ya dereva mmoja kumuovertake na kwenye gari lake la V8, alafu mwisho wa siku akamsababisha Akothee kuama njia. Bwana, katika ile video Akothee ameonekana kupaniki, amemzingua mshikaji, mshikaji anaomba msamaha, lakini ending of the day bado Akothee kumuelewa bwana, akamwambia wewe, hebu twenzetu tutangulie hivi tukajuane mbele kwa mbele. Sasa sikuelewa katika ile purukushani ni issue gani ambayo ilisababisha mpaka Akothee akakasirika vile, pengine mshikaji alimtusi ama ni jeuri za mayanki wakiwa katika magari fulani hivi ya kuombaomba. Unajua mshikaji akiwa katika gari la shemeji waga anajisikia fulani sana hivi au gari la mama waga anajikuta kama yeye ndo yeye sasa, unajua. Of course sasa sijaelewa kama ni issue kama ile ilimpelekea yule mshikaji kajisahau bwana, kaenda kukumbana na Mkenya mmoja hivi mwenye asili ya Kimeru. Hatari yani mwanangu, imekuwa ni noma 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 sana. Mshikaji amepitia hali ngumu, na ending of the day basi Akothee akaona isiwe kesi, akaamua kuwa appreciateisha wanawake wenzake bwana. Yeah, hatari noma yani. Kwa sababu tusiwaone bwana wanawake kama ni wanyonge alafu huo unamuonea tu eti of course kwa vile ni mwanamke na vitu vingine kama hivyo. Kwa Akothee bwana pale umegonga mwamba yani, hata kama ni mikonde utachezea, na ending of the day kwa mfumo mwanadada anapiga fresh, utajuta bure yani. Usijikanyage kwa sababu utaangamia bila kuelewa unaangamiaje. Yote ya yote basi mie nikiagana Akothee, wacha niingie pale nchini Uganda nikacheke na Kinyonga bwana. Kinyonga aka Jose Chameleone kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno ambayo yanasomeka hivi: kufuatia miongozo ya afya ya serikali, mabadiliko kadhaa yamefanywa. Weka umbali wa mtu na mtu, kaa nyumbani, tupambane kwa pamoja. Line up imepunguzwa kwa mikusanyiko ya burudani tukiwa ndani ya karantini, na pia tunazidi kujifunza mambo mengi. Hayo ni maneno ambayo Chameleone aka Kinyonga ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kufuatia COVID-19, COVID-19, corona noma sana yani, ambacho kimeitisha dunia kwa muda mfupi. Yeah, of course. Lakini yote ya yote, mimi nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kutazama, niseme asante sana. Pia nikusihi usisahau kusubscribe, kubonyeza ile alama ya kengele na pia kututumia comment yako ili wewe uzidi kuwa wa kwanza kupata kila kitu ambacho kinatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Tory Nnko, Torynnko.